Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuzaliwa kwa kiumbe, kuzaliwa kwa mwanadamu ni moja katika neema kubwa sana, na hili la kusherehekea mazazi ni inakaribia ni ijma'i ya umma, ila watu shadh, watu wachache sana. Bibi Zainab ni miongoni mwa wale watukufu ya wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika ulimwengu. Lau utataamali wazazi wake tu huyu Bibi Zainab, utatosheka kuwa ni kiumbe bora katika viumbe bora vya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi samil alim minash shaitani la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa habiba ilahi alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam tanzilihi: idh qalat imra'at Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu waumini, tuko kwenye mkusanyiko kumkusudia mmoja katika mama bora zaidi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu katika ulimwengu wake. Leo yamekuwa ni mazazi ya Bibi Zainab bintu Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Tunapozungumza mazazi, tunazungumzia madhari ya duniani kwa uwepo wa mtu katika ulimwengu. Maulama, wanazuoni, kwa kutegemea mafunzo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an al-Karim na sunna za Bwana Mtume na maneno ya maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume, wanatueleza kwamba mwanadamu ana marahili mbalimbali mpaka kufikia katika ulimwengu huu. Mpaka unapofikia katika ulimwengu huu na ukaumbwa ukawa kama mwanadamu al-insan, ni kwamba haya ni madhari ya kidunia miongoni mwa marhala ambazo wewe umepitia na unaendelea kuzipitia. Kuzaliwa kwa kiumbe, kuzaliwa kwa mwanadamu ni moja katika neema kubwa sana katika neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu kiumbe chochote, la siyama mwanadamu, Ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dalili, ni alama miongoni mwa alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika maumbile yake, katika kudhihirisha uwepo wake. Kwa hiyo tunapokusanyika ili kuzungumzia mazazi yeyote katika sisi, yeyote katika viongozi wetu, mwezi uliopita na kabla ya mwezi uliopita tumekuwa tukisherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili la kusherehekea mazazi ni inakaribia ni ijma'i ya umma, ila watu shadh, watu wachache sana ndio wanaopinga masala ya kusherehekea mazazi imma ya Bwana Mtume au mwingine yoyote katika watu watukufu, watu wachache. Na tunaweza kusema wanazo sababu imma nafsia au sababu za ufinyu wa ilmu au sababu yoyote ile, lakini suala la kusherehekea kwa mazazi ya Bwana Mtume na wote katika watukufu ni suala ambalo la juzu, lafaa kwa mtizamo wa Qur'an, kwa mtizamo wa hadithi za Bwana Mtume na kwa mtizamo wa tarikh, bali kwa mtizamo wa kimaumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuzaliwa wewe ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, fahaddith. Na neno hadith, hadatha, lina maana mapana sana, yakiwemo maana ya kujitangaza na kujieleza na kujifahamisha na kusherehekea na kuliweka wazi suala zima la neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tukijalia kuwa mazazi ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kusherehekea mazazi yetu, ya watukufu wetu, wa viongozi wetu. Hatuna budi. Limekuwa swali tabii, suala tabii kabisa hili, halihitaji dalili nyingi wala mijadala mirefu ya kupoteza wakati, ikawa tunataka kujibu watu kwamba kwa nini tuasisi vitu kama hivi au twafanya mambo kama haya. Bibi Zainab, tukirudi kwenye maudhui yetu, ni miongoni mwa wale watukufu ya wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika ulimwengu. Ni mtoto wa Alimama Ali bin Abi Talib. La Muhammad. Ni binti wa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra salamullahi alayha. Lau utataamali wazazi wake tu huyu Bibi Zainab, utatosheka kuwa ni kiumbe bora katika viumbe bora vya Mwenyezi Mungu. Utatosheka kuwa ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu. Sikwambii kusoma history na tarehe yake, sikwambii aliyochangia mpaka leo ikawa twaweza kukusanyika mahali kama hapa, ikawa twaweza kuswali kwa amani, ikawa twaweza kufunga na ibada mbalimbali tukazifanya. Kuna dauri kubwa sana mpaka kufikia katika hali hii ya Uislamu ya Bibi Zainab, ana mchango wa aina yake wa kipekee. Bibi Zainab Alizaliwa kama alivyozaliwa mwingine yoyote katika ulimwengu, akaolewa, akazaa. Kwa ibara nyingine, Bibi Zainab yuaingia katikati ya mujtama wowote ule, akiwa amekamilika katika ubinadamu wake kuweza kumsoma na ili upate mafunzo ndani yake na wewe uweze kuyatekeleza, upate yale manhaji sahihi ya Mwenyezi Mungu aliyokusudia katika ardhi. Bibi Zainab amekuwa na majina mengi sana katika zile alqab zake ni nyingi sana, na nitajaribu kutembea nazo haraka haraka na niweze kusimama walau moja katika majina yake tuweze kustafid kwamba kuna mafunzo ndani yake, kuna ilmu ndani yake, kuna mambo ya kuweza kuyazingatia ili tuweze kutembea na Bibi Zainab katika maisha yetu. Tarehe ni kitu muhimu sana, na mtu yoyote anapokosa kuisoma history huwa hana mbele, huwa hana mwelekeo. Nikikumbuka maneno ya Alimama Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha akiyasema, asema akimwambia mwanawe Alimam Hasan, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kipenzi changu, inni wa illam akun umirtu umara man kana qabli laqad nadhartu fi akhbarihim wa fakartu fi a'malihim wa sirtu fi atharihim hatta udtu ka ahadihim bal kaanni bima intaha ilayya min umurihim kad umirtu ma awwalihim ila akhirihim. Mpaka mwisho wa maneno ya Imam Ali. Ukirudi katika Nahjul Balagha utayapata kiukamilifu wake. Anasema hivi akiashiria umuhimu wa tarehe, kuisoma history. Amwambia mwanao Imam Hasan, ya bunaya, ewe mwanangu, inni wa illam akun umirtu umara man kana qabli, ingawa mimi sikuishi pamoja na wale walionitangulia kabla yangu mimi. Laqad nadhartu fi a'malihim, nimetizama mambo yao, matendo yao. Wafakartu fi akhbarihim, na nikafikiri habari zao, wametangulia hao. Wasirtu fi atharihim, na nikatembea kwenye athari zao. Hatta udtu ka ahadihim, nikawa kama kwamba naishi na wao nikisoma ile historia yao. Bal kaanni bima intaha ilayya min umurihim kad umirtu ma awwalihim ila akhirihim, bal nikiyafikiria yale na kuyazingatia yale yaliyopita kabla yao na yale nitakayotoka katika natija yao, ni kana kwamba nimeishi wa mwanzo wao pamoja na wa mwisho wao. History ni kitu muhimu. Alimam anatukokoteza kwamba tuisome history, ni kioo, ni chuo cha kuweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo tunapomsoma Bibi Zainab akiwa alizaliwa mwaka wa 6 Hijiria, tarehe 5 ya Jamadil Ula, huu mwezi ambao tuko nao, na nina imani leo ndo tarehe 5, ikiwa tunakumbuka mazazi yake ili tuweze kujifunza ndani yake, tujue tutatembea vipi. Bibi Zainab miongoni mwa majina au zile alqabu zake alikuwa akiitwa Aqila Bani Hashim, yani mwenye bongo la hali ya juu sana miongoni mwa vizazi vya Bani Hashim.
Alalima ghairu muallam, ni mwanachuoni ambaye hakuna aliyemfunza, hana mwalimu Bibi Zainab. Alarifa, ni mjuzi wa mambo. Almuthiqa, ni mzito, ni wa kutegemewa. Alfadhila, ni mwenye fadhila nyingi sana. Abidatu Ali Ali, alikuwa mcha Mungu sana Bibi Zainab. Almasumatu sughra, alifikia upeo wa kuweza kuonekana kuwa ni maasuma yeye. Aminatullah, ni yule mwaminifu wa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Naibatu Zahra, ni yule mwakilishi wa Bibi Fatima Zahra mamake. Naibatu Hussein, ni yule mwakilishi wa Imam Hussein alayhi salam katika harakati zake zote. Aqilatu Nisa, ni yule mwenye akili kuliko wanawake wote. Sharikatu Shuhada, ni yule aliyeshiriki miongoni mwa mashahidi waliopigana katika Karbala. Albaligha, yule mwenye balagha ya kuzungumza. Alfasiha, mwenye fasaha ya kuzungumza. Ukirudi kwenye khutba zake Bibi Zainab utashangaa wewe. Na wanazuoni walikuwa wasema ni kana kwamba ametukua kinywa cha Imam Ali kawa vitu vya mwaika tu katika kuzungumza kwake. Rudi katika khutba zake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rudi katika khutba zake wakati hauruhusu, alipokuwa na Ubaidillah ibn Ziyad, khutba yake nzito sana ikawakata maini na matumbo. Alipokutana na Yazid, khutba nzito sana iliyojaa balagha na fasaha. Alfasiha, ni mwenye fasaha. Sharikatul Hussein, ni yule aliyeshirikiana na Al-Imam Hussein bega kwa bega katika harakati zake. Vile vile alikuwa akiitwa Ummul Masaib, ni yule mama wa matatizo, misiba. Bibi Zainab kapitia makubwa sana mpaka kuja kupewa lakabu hii. Inabidi mtu asome sura yake, mbali kuangalia history ya babu yake alivyopitia Bwana Mtume, kwamba akizaliwa akiwa ni yatima amepoteza nini? Baba tayari. Hakukaa muda mfupi akafiwa na mama yake Amina Bwana Mtume. Akikaa vizuri afiwa na babu yake Abdul Muttalib. Hajakaa vizuri afiwa na ammi yake katika harakati zake za kupeleka Uislamu na kuanzisha misheni yake Abu Talib. Hajakaa vizuri bibi yake Bibi Khadija yuondoka katika ulimwengu. Hajakaa vizuri Bwana Mtume yuwalazimika kugura Madina. Hii ni history ya nyumba ya Bwana Mtume. Ni nyumba ambayo imebeba masaib, ni Baitul Masaib. Tunapozungumza nyumba ya Bwana Mtume tuzungumzia matatizo ambayo ndani ni chuo, ni mafunzo kwa yoyote anayetaka kuishi katika ulimwengu huu, ni arudi asome sira na tarehe ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Ummul Masaib, Bibi Zainab. Moja katika wanazuoni wetu akisema hivi, asema wa haqqu laha an tusamma bidhalik, asema ni haki yake yeye Bibi Zainab kuitwa Ummul Masaib. Lamma ra'at min masaib fi hayatiha, pale alipoyaona matatizo mazito mazito katika maisha yake. Ibtidaan Kuanzia bifaqdi jaddiha Rasulillahi al-Azam, aondokewa na babu yake akiwa na miaka 5-6 hapo. Unaweza kuimagine babu kama Bwana Mtume, mapenzi alionayo na uchamungu aliyokuwa nao, alikuwa akimtizama vipi Bibi Zainab akiwa ni mdogo, msichana mdogo? Ni athari gani alikuwa amempa kwa huruma na hisia mbalimbali za kumuonesha kwamba mimi nakupenda wewe Zainab. Yoondokewa Bibi Zainab na mtu kama huyu. Asema thumma musibatul istishhadi ummiha Sayyidatu Fatimatu Zahra, kisha hakukaa muda mfupi tu mamake Bibi Fatima yuondoka ulimwenguni. Bibi Zainab yuondokewa na mama yake sasa Fatima, muda mfupi tu baada ya kufariki nani? Babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma abiha al-Imam Ali wa akhiha al-Imam Hasan, ikawa kuna mtiririko na mfululizo wa kuondokewa na watu ambao hawezi kuwakosa mtu kama Bibi Zainab katika maisha yake. Baba yake Al-Imam Ali, Al-Imam Hasan akiwaona kwa macho yake na fahamu zake, na wote hao wakiwa wanampenda upeo wa kumpenda, wakimzingatia upeo wa kumzingatia, wanamdondoka mmoja baada ya mwingine, huku akiwa yuwaona. Hasema hata lahikatha musibatul uzma, mpaka ukaja ule msiba mkubwa zaidi, fi waqi'ati tif, katika tukio zima la Karbala, Bibi Zainab akiwa katika uwanda ule, na akawa ndio masuhulia yote yamemwangukia yeye kuhakikisha wake na wanawake na watoto waliokuweko katika uwanja wa Karbala wako chini ya jicho lake. Wakatlu akhiha al-Imam Hussein, kisha akauawa al-Imam Hussein akiwa yuwamuona, yuauawa akikatili, auawa al-Imam Hussein akiwa na kiu, akiwa na njaa, akiwa ana hamu ya kuishi na kizazi chake. Al-Imam Hussein, Bibi Zainab yuamuona hivi hivi ndugu yake kipenzi chake wa pekee, alimamu wa zama zake, akiondoka katika ulimwengu. Huyu ndio Ummul Masaib. Asema wa ahli baitihi wa ansarihi, kizazi bwana cha Al-Imam Hussein na mansari wa Al-Imam Hussein, Bibi Zainab akiwa awaona, asema idhafatan ila maanatiha yaudu yawma Ashura fi tariqi saba. Baada pia ya tukio la Karbala, wakatiwa kwenye nini, msafara wa mateka. Tunazungumzia Bibi Zainab sasa, anaingizwa kwenye msafara wa mateso wa mateka. Vipando ni ngamia ambao hawana nini, hawana matandiko, hawana matayarisho yoyote, migongo mikavu kabisa. Watu wa nyumba ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakasafirishwa ila al-Kufa wa minha ila Sham, fastahaqqa bidhalika an tulqaba bi ummi al-masaib. Mwanachuoni huyo asema akawa amepitia haya yote mpaka akastahiki kupawa jina Ummul Masaib. Ukiyazingatia haya yote na ukitizama ulimwengu katika history, ni kwamba yatakikana tuchukue durusu za karibu sana, tuchukue masomo ya kutupa mawaidha ya kila leo kwamba ulimwengu Si kitu cha kutegemea. Tuzungumzia watu ambao ndio viumbe bora zaidi katika ulimwengu. Tuzungumzia nyumba ambayo riwaya mbalimbali na mafafanuzi mbalimbali ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu na dunia kwa jumla kwa sababu ya watu kama hawa, na wanapitia mambo kama haya. Ni kwamba ulimwengu si kitu cha kutegemea, ni mahali, ni mapito tu, kwa sababu ingekuwa ni mahali pa kutegemea, basi wangeweza kuishi maisha bora zaidi, ya ufumbuzi zaidi, ya ufanisi zaidi, maisha yaliyojaa starehe zaidi, watu kama wao, kwa sababu ulimwengu uliumbwa kwa ajili yao. Lakini kwa kuwa hii ni bridge tu, na kwa kuwa matatizo ni miongoni mwa mitihani ya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu, ili upandishwe cheo na manzila na daraja kule mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu, basi inabidi uwasome watu kama hawa, na ili usirudi nyuma katika mitihani yoyote, ukitegemea itikadi yako sahihi, ukitegemea mafunzo yako na imani yako ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume na mafunzo ya watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Zainab ni kielelezo, ni kiigizo, na kielelezo chochote kile lazima kiwe na sifa muayyana, iwe ni shakhsia ambayo ukiitizama ndani yake waona imejengwa, imetengenezwa, imeundwa. Chembeleke wale wanaosema ukikiona chaelea ujue kimefanywa nini, kimeundwa. Kizuri chochote unachokiona katika ulimwengu kinachopendeza, huwa kuna juhudi na bidii kubwa sana imetumika katika kukiunda kitu kile na kukitengeneza kitu kile. Yatosha Bibi Zainab kwa kuwa amepitia watu watukufu, ni kwamba amepitia mafundi mahodari sana katika malezi, mafundi ambao hakuna mafundi kama wao. Tumzungumza Bwana Mtume, ndio mlezi wa walezi wote ila yaumil qiyama. Huyu ameleleka kwenye mikono yake Bibi Zainab. Mikono ya Bwana Mtume ndiyo ilikuwa ikimbembeleza, ikimpatia usingizi ile mikono yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Fatima alimama Ali, na akipata rifq ule company ya ndugu zake Alimam Hasan, Alimam Hussein, popote anapokwenda anakuwa na wao. Ni mtu wa kutizama ili kuweza kujua ni juhudi gani ilipita katika kumuunda na kumlea mpaka pale alipofikia, mpaka akapewa unwani ya Ummul Masaib. Kuna anasir uswatul hasana, kuna vigezo vile, zile elements. Lau wazitizama vitu kama hizi, ndio unaweza kuchukua wewe nyumbani kwako, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na ndugu zako wadogo, uhakikishe kwamba anasiri hizi, vigezo hivi, lau wavitabikisha na kuvifanyia juhudi katika malezi yako ndani ya nyumba, utakuja kuta kwamba wamuunda Bibi Zainab ndani ya nyumba. Nukta ya kwanza, al-imanu al-haqu billahi subhanahu wa ta'ala wa ma'rifatihi. Kwanza ujenge imani yako, itikadi yako, shekh. Huu ndio msingi wa kila kitu.
Al-aqidatu awwalan, itikadi kwanza, kabla hujakimbia msikitini na kufanya ibada mbalimbali, kabla hujaacha kinywaji chako na chakula chako katika saumu, ima ya faradhi ama ya sunna, kwanza lazima uijenge itikadi yako, imani yako juu ya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu. Ukiwa unayo unsuri hii, ikiwa unacho kigezo hichi, umekomaa katika itikadi, wamjua Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu, tauhidi yake kama inavyoeleza Qur'an, kama inavyoeleza hadithi za Bwana Mtume, kama inavyoelezwa Al-Imam Ali ibn Abi Talib katika Nahjul Balagha. Rudi katika Nahjul Balagha umuone Imam Ali anavyomueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upeo wa hali ya juu sana. Uwe utamwamini Mwenyezi Mungu kwa kiwango hicho, lazima utaijenga familia yako ukimwiga Bibi Zainab kwa yote yaliyopitia, na kwamba wewe huwezi kutelezeka, mtakuwa na misimamo ya kuhakikisha kwamba uko pamoja na Mwenyezi Mungu ikiwa umelala au ukiwa uko hai, uko macho. Nukta ya pili, tahsili al-maarif wal ulum al-islamia, ambayo hii yaunga mkono nukta ya kwanza. Hii ni ya kwanza ilikuwa ni bil khusus kwa akida yako na imani yako juu ya Mwenyezi Mungu. Nukta ya pili ni mafunzo kwa jumla ya Kiislamu, yakiwemo tarehe hii ambayo tumeizungumza hapa walau kwa ishara. Tuisome dini, fikhi yako, tarehe ya viongozi wako, tarehe ya waliokutangulia, Qur'an na tafsiri yake, hadithi na mafafanuzi yake, mafunzo ya Bwana Mtume na maimamu, yawe yatembea katika maisha yako ya kila siku. Ni uitafute ilmu. Ilmu ni kitu cha msingi, bila ilmu ni matatizo matupu. Hii ni nukta ya pili, ni unsuri ya pili ambayo ikiwa tutataka kumuunda Bibi Zainab katika familia zetu na majumba yetu, ni lazima tuzingatie vitu kama hivi. Nukta ya tatu, tathiru nafsi, ni kuitakasa nafsi. Itikadi unayo, ilmu mbalimbali uko nazo za kukusaidia, huku ukiwa unapigana na nafsi yako sasa, kwa sababu waweze ukawa wamtambua Mwenyezi Mungu, waweze ukawa na elimu mbalimbali, lakini ikawa kuna matatizo katika kupigana na nafsi yako. Mfano mzuri tunao wa Iblis. History, tarehe inatuambia kwamba aliweza kumwabudu Mwenyezi Mungu miaka mingapi? Miaka 6,000. Lakini kumbe ana matatizo ndani yake. Mtihani mdogo sana uliweza kumbwaga na ukamporomosha, ikawa sasa yeye ni miaka nenda mpaka yaumul kiyama yuwapinzana na kupigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilmu haijalishi, itikadi tu peke yake na ilmu, inabidi ukuwe na dhamira sasa ya kuitakasa nafsi yako. Dunia uipe mgongo, upigane na tamaa za kilimwengu, ndio utaweza kumuunda Bibi Zainab katika familia. Ya nne, bal labda ya mwisho kulingana na utafiti wangu, maarifatul ahwal mujtama wa qadhayahu, ni uwe na maarifa ya wakati alhadhir. Ilmu unayo, itikadi unayo, unapigana na nafsi yako wewe, lakini lazima ujue ulimwengu nao unatembea vipi. Wakati hadhir tulionao leo hii tukizungumza, kila mmoja anajua yanayoendelea wapi. Palestine. Palestine ni Waislamu, Sheikh. Palestine wana historia ya kuonewa na kugandamizwa. Palestine, ulimwengu ni kama unawatizama tu, kutizama sinema ambayo imeektiwa mahala, wewe umejifungia katika theater, chumba chako unaitizama tu. Hivi ndivyo ilivyo Palestina leo. Yahudi Zayuni akawa haogopi lolote, akawaweza kuyafanya anayoyafanya hivi sasa, akihakikisha kwamba anataka kukifagia kizazi cha Kifalestini. Yahudi Zayuni, bidii alionao kubwa leo ni kuhakikisha kwamba Palestina sio kero katika maisha yao. Mtizamo na nadharia na itikadi ya Zayuni ya kurubiana sana na itikadi ya Bani Umayya na Yazidi wakati ule, huku ikiwa twamzungumzia Bibi Zainab mazazi yake. Bani Umayya walitaka hakikisha kwamba kizazi cha Bani Hashim wamekifegia katika ardhi hii. Huu ndio mtizamo wa Mayahudi Mazayuni katika wakati wetu huu tukizungumza yanayoendelea wapi? Palestine. Ni tukio ambalo la kurubia tukio la Karbala, kwamba ulimwengu mzima wa Kiislamu wakijua Imam Hussein yuaelekea katika mapambano ya kipekee katika wakati ule, ikawa ni nasaha, mawaidha, ni kumkanya Imam Hussein wa halumma jara. Ikawa Imam Hussein atabakiwa na watu wachache sana katika mapambano yake, akipigana na jeshi kubwa sana lililojaa silaha mbalimbali. Twazungumzia Palestine, twazungumzia Yahudi, Israeli, twazungumzia Amerika, twazungumzia mataifa ya Kieurope ambayo yamesheheni silaha mbalimbali nzito nzito, wakiivamia Gaza, kijimtaa tu, tuweza kukiita kijimtaa tu, ambacho wamekitia uzio na ukuta, wakikimiminia mizinga na mibomu, ikawa malengo hayaeleweki ni malengo gani. Hivi ndivyo wakati ulivyo. Kwa hiyo tunapotizama vile vigezo vya kutaka kuunda watu mashujaa mfano wa Bibi Zainab. Bibi Zainab si kiigizo tu kwa wanawake, ni kiigizo mpaka kwa wanaume. Ni batal min abtal Karbala, ni shujaa katika mashujaa wa uwanda wa Karbala Zainab. Leo yatakana tujifunze yanayoendelea Palestina. Yahudi Zayuni si adui wa Palestina tu, ni adui wa ulimwengu mzima. Tukizungumza Yahudi ndio mwenye harakati mbalimbali za kuhakikisha mambo ya LGBTQ, ndio madona wakubwa, ndio wafadhili wakubwa. Mayahudi Mazayoni ndio wafadhili wakubwa wa mchezo wa ngono unaoenezwa katika mitandao, ambao mpaka watoto wetu leo majumbani wanaangalia kwenye viganja vya mikononi simu. Kwa Zayuni si adui wa Palestina tu, Myahudi sio adui wa Gaza tu, ni adui wa kibinadamu. Ulimwengu leo umeshtuka sana.
Na ndio unaamka hivi sasa, maandamano yamesheheni kila pembe ya ulimwengu kuwa against Israel kwa unyama wanaofanya hivi leo. Na inshallah hiyo ndio hatua ya kudhihiri kwa Alimamu Zaman ajala Allah farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sababu katika yanayoelezwa, nikimalizia mazungumzo yangu, katika yanayofafanuliwa na maulama wetu kudhihiri kwa Alimam Hussein, kudhihiri kwa Alimamu Zaman ni kwamba watu wawe wataweza kumkubali. Kile kinachomfanya Alimam Mahdi aweze kujizuia kudhihiri ni kwamba watu hawajakuwa tayari kumpokea. Ni tahadhari za Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huenda akidhihiri yule ambaye Alimam Mahdi atadhihiri kwa ajili ya kumnusuru, ikawa yule hatotambua kudhihiri kwake, ikawa yeye ndiyo mpinzani wake. Lakini ulimwengu unavyotembea hivi sasa, na kwamba ulimwengu una utandawazi wa mambo ya internet ya online na kila kinachotembea hivi sasa. Leo Yahudi amewekwa uchi kabisa, yuko very naked, ameonekana yale machafu alionayo. Leo ndani ya Israeli kuna maandamano hivi nikikwambia, ndani ya Tel Aviv wametembea kutoka Tel Aviv. Leo ni siku ya 5, sijui kama ni ya 6, kutoka Tel Aviv kuelekea Jerusalem kwenye ikulu ya Netanyahu. Ni kwamba ulimwengu unakwenda katika mabadiliko sasa. Ulimwengu unakwenda katika utambuzi. Ulimwengu unakwenda katika kuijua haki na kuitambua haki. Leo ni wangapi waliosilimu kwa tukio la Gaza tu na kile kinachoendelea Palestina? Nisichukue muda wenu sana, mengi ya kuzungumzwa yapo. Mwenyezi Mungu aijalie Palestina nusra na ushindi. Mwenyezi Mungu awajalie vijana wa Gaza, Hamas na kila walio nyuma ya Hamas wapate ushindi na nusra, kwa sababu ushindi wao na nusra wao ni ushindi wa umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu inusuru Palestina. Mwenyezi Mungu inusuru Palestina. Mwenyezi Mungu inusuru Palestina. Mwenyezi Mungu tupe ushindi wa Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu tupe ushindi wa Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu tupe ushindi wa Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu tunusuru umma wa Kiislamu kwa kudhihiri al-Imam Mahdi al-Muntadhar ajjalallahu farjahu sharif birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.